Lakini jumla mpira alikuwa ni mzuri na wao walikuwa wanajitahidi. Tunaomba kwamba raundi ambayo tunayokuja tushinde ili tuingie kwenye makundi, lakini na matumaini kwamba tutaweza kusonga mbele.
Unaweza ukashauri uongozi wa Simba uongeze wapi nguvu?
Kwa kweli sasa hivi timu imekamilika. Mimi nitakuwa na shauri viongozi wa Simba waendelee kuwa na Mgunda kwa muda mrefu kidogo. Lazima sisi vile vile tuwa promote wazalendo wenzetu ili na wao waonekane kweli kwamba tunayo makocha wazuri. Kwa hiyo nawaomba waendelee kuwa naye.
Kwa hiyo unaona bado una imani na Juma Mgunda?
Juma Mgunda ni kocha mzuri na ameona amekuja na bahati mechi ya 4 sasa leo anashinda. Kwa hiyo mpira vile vile unatakiwa uwe na mwalimu mwenye miguu mizuri, akija basi matokeo yanatoka mazuri.
Wakati MOSES PHIRI anatambulishwa ilikuwa ni siku ambayo watani zenu Young African wanapokea ama wanakabidhiwa tayari ubingwa, ina maana ilikuwa ni sherehe za ubingwa. Hakujulikana sana kwa wakati huo, lakini leo tumeshuhudia akipachika magoli mawili, tumeshuhudia currently akiwa na mabao mengi mengi zaidi. Unaweza ukazungumza kidogo kuhusiana na nyota huyu
Mechi gani?
MOSES PHIRI?
MOSES PHIRI, unajua mchezaji kila siku huwa anakuwa na timu vile vile wanaposhinda mechi mbili tatu inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo Phiri sasa naona ameanza kuingia kwenye mfumo wa Simba. Huwezi kumchukua mtu mwingine tu ukamwingiza kwenye timu ikawa anafanya vizuri. Lazima wakae. Hata Phiri alipokuja hapa, nani huyu Chama alikuwa acheze anavyocheza sasa hivi. Sasa wanapozoeana ndio wanacheza vizuri na anaonesha kwamba ana bidii na ana uchu wa kufunga magoli.
Shukrani sana baba.
Tumalizie na hii. Tumemwona safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa nzuri sana. Tumemwona Phiri amekuwa kwenye kiwango bora, lakini pia benchi tumemwona kuna mzungu Dejan Jojovic amekuwa akipata nafasi kucheza. Lakini pia kwa mapenzi mashabiki wa Simba wamekuwa wakisema kwamba nafasi anayopewa Dejan ni ndogo, wanatamani wampe nafasi nyingi ili aweze kuonyesha kile alichonacho. Unahisi kuondoka kwa kocha Zoran Maki kutaathiri kiwango cha Dejan?
Hapana. Na mimi niliona hilo kwamba wampe, lakini kulikuwa na confidence anapungua nani huyu Dejan. Kwa hiyo mwalimu labda amempa dakika 7-8, labda baadaye anaweza akampa dakika 15 ili aanze kurudisha confidence yake. Kwa hiyo hiyo kazi ya mwalimu mimi huwa sipendi kuingilia, maana yeye ndio utaalamu wake.
Basi nikutakie jioni njema.
Nashukuru sana.